Baba? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, kabla ya dabi tulikutana na wewe ukaniambia getini kuna mtu atakaa ila sijamuona mpaka sasa.
Hujamuona? Wilson Huruma. Mzee hajambia?
Sijamuona.
Yupo.
Kwa Bobby Shiri.
Yupo.
Alikuwa wapi?
Sema umeangalia nje, umeelewa? Hiyo iko kwa pale ndani pale. Yule anakagua pale.
Kwamba wakiingia tu wanakutana.
Na nikwambie kwamba hata kama wakipitia geti la wanaoingia mashabiki, lazima watarudi pale tu.
Kwa mwenyewe.
Pale wanapo, yani hata wakipitia lile geti la mashabiki, huwezi kuingia uwanjani, lazima urudi kwenye lile geti maalum la kuingilia uwanjani pale pale, simeelewa? Kwa hiyo na tuambie kelele zimekuwa nyingi. Kelele zimekuwa nyingi. Tumeona jana viongozi wa Yanga African Modern Taarabu walikuwa wanazungumza kwamba uwanja umejaa maji. Mimi nikakaa nikafikiria, nikasema uwanja umejaa maji. Ikanijia akili haraka haraka kwamba leo Chura anaogopa maji.
Hicho ndio kitu wewe ndio kitu umekifikiria.
Hicho tu. Sasa Chura inakuwaje anaogopa maji? Yaani leo hii viongozi wa Yanga African Modern Taarabu baada ya kwenda kufanya mazoezi wamekuwa wao wakaguzi wa uwanja. Mmeambiwa mkafanya mazoezi, nyinyi mnakagua uwanja. Sasa nyinyi kazi yenu kukagua uwanja,
Kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wanaotumia.
Uwanja wanatumia. Kwa hiyo wao ndio majibu yao ndio wamepata vile uwanja mbovu.
Lakini wanakuja.
Sasa ile silikuwa jana. Hii ni leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jua leo, mvua leo hamna. Si umeelewa? Ile mvua walikuwa hawaelewi ina maana gani, si umeelewa?
Ile ilikuwa inaashiria nini?
Ilikuwa inaashiria imenyesha mara tatu, goli tatu.
Kwamba leo Yanga Afrika wanapasuka goli tatu.
Goli tatu imenyesha.
Wamewafunga juzi, wamesema leo hawataelewa chochote.
Shehe, mimi nikwambie kitu kimoja.
Baba wanakuja
Hakuna kitu kigumu kama kucheza na mtu mmoja, yani back to back, yani leo na kesho, umeelewa? Inakuwa mechi ngumu sana. Mimi na imani mechi ya leo itakuwa mechi ngumu.
Kama umeshaanza kuingia na Mbona mapema
Nisikilize. Mimi na imani mechi ya leo itakuwa mechi ngumu. Nisikilize basi kwanza. Lakini sasa tunaangalia sasa, tunakompea katika kikosi chao na kwetu sisi. Angalia ni namna gani kuna wachezaji first 11 imeingia ile pale. Alassane Kante, sijui Yusuf Kagoma, Elushen Diroku, Ismail Ture, Nickson Kibabage, Shomari Kapombe, huku kuna Libase Gue, afu kuna huku Elie Mpanzu, Clatous Chota Chama, Anset Oura.
Huyo si wasahau.
Ngoja sasa nakutajia hicho ndio kikosi kilichoanza kule, shehe wangu, hao wachezaji ndio kutajia ndio wameanza kule. Simeelewa? Baada ya hapo mwalimu kafanya sabu ya lazima dakika ya 20 tu. Anset Oura akapata kidogo maumivu kwenye paja, akafanywa sabu akaingia Selemani Mwalimu Gomez. Simeelewa? Kwa hiyo inakupata subini, inakupata sura kwamba tumeshamaliza kikosi cha kwanza sawa. Tunafanya sabu. Je, tunaangalia kati ya wao na sisi. Kwao midfield ya 6 na 8 alicheza Mudathir Yahya na pamoja na yule Damaro Kamara. Si ndio anaitwa Damaro? Alicheza 6 yeye, namba 8 Mudathir Yahya. Sasa tukafanya sabu baadaye. Kwao katoka Damaro Kamara akaingia Azizi Andambwile.
Sasa mbona unacheka? Si sababu wamefanya Wewe
Akani nani wewe? Sasa huku kwetu katoka Alassane Maodo Kante kaingia Neo Maema. Yaani Neo Maema unavyozungumza Neo Maema maana yake ni kapteni wa timu ya taifa ya wachezaji wa ndani South Africa. Sio umeelewa?
Hata Edmundi aliingia.
Sasa ndio huyo sasa hapo umeongea. Ngoja sijamaliza.
Wana watu.
Sikiliza shehe wangu. Tukafanya sabu nyingine. Akatoka alitoka kama sijakosea itakuwa Elie Mpanzu hivi, akaingia Ino Lwemba, si umeelewa? Ino Lwemba kule ndo akatoka yule nani akaingia Edmundi, si umeelewa? Maana yake nakupata taswira kwamba nini utofauti wa kikosi chao na kwetu sisi. Mwisho wa siku baada ya mechi kuisha, mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu wakasema kwamba Simba maji hayo hatuyaelewi. Wana maji sijui mara wachezaji wakapimwe. Shehe, sisi ni hii timu ya kisasa, simeelewa? Hii timu ya matajiri. Yale maji waliokunywa Simba wanakunywa Bayern Munich, wanakunywa FC Barcelona.
Yanaitwaje kitaalamu? Kutokana na unayafahamu.
Shehe, nisikilize basi kwa nikwambie. Wanakunywa FC Barcelona, wanakunywa Real Madrid, wanakunywa PSG na Tanzania wanakunywa Simba peke yake. Wala wamezoea kunywa Togo, sasa watajua yale maji.
Bwana Likuti, kuelekea katika mchezo wa leo, ni mchezo wa ligi ambao unakwenda kuweka tofauti ya alama endapo mtafanikiwa kushinda, na kama mtapoteza ni hivyo hivyo. Sasa hivi ni alama 5, mkipoteza gepu linaongezeka, mkishinda gepu linapungua. Una kipi cha kuzungumza?
Tuotoe ushabiki sasa. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Simba.
Ushabiki pembeni.
Nikwambie kitu kimoja, hii ni mechi kubwa sana.
Na sauti imepungua.
Tunaongea kisoka. Elewa. Tunaongea kisoka. Mechi ya fainali na hii huwezi kuzifananisha, hizi ni tofauti kabisa. Nazungumza hivyo kwa maana moja, simeelewa. Fainali huwezi kucheza kwa kuzuia, kwa sababu fainali ni fainali, kombe liko uwanjani. Matokeo yake ni moja tu, kushinda ama ufungwe au ushinde, simeelewa. Leo hii mechi ya ligi NBC na ligi ni marathon. Tumecheza michezo 19 kila mtu, mimi na yeye.
Maana yake kuna michezo 11 mbele. Maana yake ana pointi 5 juu. Yeye anachofanya leo ni kucheza kwa tension, kwa tahadhari kubwa, sio kwa nidhamu kubwa. Kwa sababu ana nini? Ana kitu ambacho yeye kinafanya nini? Kinamfanyisha awe pale juu. Kwa hiyo sitegemei kama atacheza mechi kama mechi ilivyoisha. Mechi ya leo.
Mbona kama mapema ubaridi kutia kutegemea hiyo
Nisikilize basi. Sitegemei kama atacheza. Nisikilize basi kwanza. Yaani nazungumza kisoka kwamba sitegemei kwamba leo atacheza kama vile. Maana yake atacheza kwa tahadhari kubwa sana.
ndio
Simeelewa? Kwa sababu wana nafasi, wana nini? Wana kitu mkononi, simeelewa? Maana yake kama atacheza kwa kukurupuka, mwisho wa siku shehe atakuja kurudia mwaka 1977 watakula 6-0.
kilitokea.
Lakini lazima acheze kwa nidhamu.
Sasa kitokea nini?
6-0, elewa. 77 6-0.
Mliwatanika sisi.
2012 walikula 5-0.
Ni hamna huruma ni.
Kwa hiyo ndo nawaambia kama watacheza kwa nidhamu, mechi itakuwa ngumu, lakini watafungwa tu. Simeelewa? Yaani mchezo utakuwa mgumu, lakini watafungwa tu. Kwa sababu hili ndo Buba shehe mchezaji gani jamani wewe? Shehe si Buba hata ukicheza wewe angekusajili wewe Keni. Elewa. Unaona hapa? Walituambia kule ni Guantanamo. Walinzi wa Guantanamo wanatoka makao makuu haya ya Guantanamo. Meja General
Bwana, hizo za ndani unanipa kwamba walinzi.
yaani Guantanamo, walinzi wanaolinda gereza la Guantanamo wanatoka Meja General Isamuyo.
Bwana Likute, nikushukuru sana. Shukrani sana bwana.
Asante sana.